Uko sawa? Jikague.
Niko sawa.
Eh?
Niko sawa.
Eh, uko sawa. Yesu amekuponya, uko sawa.
Haya, asante.
Nenda ufanikiwe.
Haya.
Hakuna shida.
Haina shida.
Amina. Uko huru. Kwa sababu umekuja kuwa huru na Yesu ameshakuweka huru. Hakuna kesi tena hapo. Ne. Nataka kuingia kwenye maombi ya kwa pamoja, niletee. Ne. Ne. Ile tumbo. Bwana Yesu mponye baba huyu. Fungula kwa damu ya Yesu. Unapenda kula vyakula vikavu?
Sijaelewa.
Vyakula vikavu vikavu yani.
Ndio.
Kwa sababu nikigusa tumbo lako naona hali ya hii ni kama mgandamizo ni ndani ya tumbo. Unasikiaje sasa hivi?
Najisikia nafuu, isipokuwa huwa inatokea. Yaani kama hapa nilivyoingia, nilivyofika tu hapa nilijisikia nafuu, ile changamoto haijakuwepo.
Ulipoingia hapa? Hiyo hali ulikuwa unasikia kaondoka.
Kwa sababu huwa inakuja na kuondoka, kuja na kuondoka.
So uko sawa. So kesho muwai mje mpone wenyewe, si lazima niwe nimeshafika. Unapata kazi yako umo umo umetangulia ukaa kwenye kitu chako, mwambie Yesu nimekuja mapema, nipe kazi, atakupa kazi. Asante Yesu. Asante Roho Mtakatifu. Amen. Nenda ufanikiwe. Oh Jesus. Thomas. Fungula kwa damu ya Yesu. Kombola kwa damu ya Yesu. Natolewa kwenye kifungo hichi kwa damu ya Yesu. Fungula kwa damu ya Yesu na kutoa kwenye kifungo hichi kwa damu ya Yesu. Amen. Amka, amka mtoto. Huyu anayekuita kwenye ndoto ni nani huyu? Anayekuita kwenye ndoto ni nani? Nani anakuita? Alikwambia usiseme. Alisema namuona kwamba siku ukisema tu nitakumaliza. Sasa uko mbele za Yesu Kristo unaogopa nini? Kwa sababu anakupeleka kwenye mambo ya giza, unafanya vitu vya ajabu ajabu. Umekuja na mama? Mama yuko wapi? Ah, ndio umekuja naye? Mtoto huyu anashambuliwa na nguvu za giza.
Ndio.
Wamemuingiza kwenye vitu vya giza.
Hatuelewi sasa ni wakina nani?
Yesu anajua.
Eh?
Anajua.
Sema Hamisa.
Kama unawajua.
Hata usiposema sasa hivi atakuelezea, kwa sababu kibano cha maombi nitachombebesha hawezi akajificha tena.
Sawa. Amina. Amina.
Wewe rudi shule, nakimbia shule tu, unataka shule kabisa eh? Una umri gani?
11.
11. Hutaki shule? Unataka kuishi wapi? Mitaani? Nyumbani? Wewe unampiga mama mguu. Unafanyaje sasa?
Simfanyi kitu chochote.
Lakini wanaomfanyia sio na waona. Yesu. Bwana Yesu msaidie mtoto huyu. Mrejeshee alichoibiwa. Mrejeshee kwa damu ya Yesu. Amen. Nendo tarudi shuleni. Hilo giza litaweza kumuona tena. Unasumbua na nini?
Kwenye goti. Kwenye goti.
Unapata maumivu.
Maumivu, alafu ukishtuka unakaa hapo hapo. Huwezi kutembea.
Huwezi kutembea. Okay, acha tumalize. Asante Yesu. By the power of Jesus. Fungula kwa damu ya Yesu. Yesu. Kuanzia leo upone. Na ufunguliwe kwa damu ya Yesu. Upate uzima kwa damu ya Yesu. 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 Unausikiaje mguu wako sasa hivi? Unausikiaje?
Hamna maumivu. Nilikuwa nikikunja hivi unakataa.
Ulikuwa hivi? Sasa hivi?
Unakunjika hivi.
Unaweza. Yesu amekuponya.
Amina. Amina.
Namuomba ingilie swala la ndoa yako. Ndoa yako haiko sawa.
Amina. Nisaidie.
Anataka kuacha.
Ndio.
Au ameshakuacha?
Tupo pamoja.
Lakini anaelekea.
Ndio.
Bwana Yesu saidia ndoa hii. Ampe ushindi. Asante Yesu. Asante Roho Mtakatifu. Amen. Uko sawa. Usiogope, uko sawa. Anayeumwa kifua ni wewe. Ni wewe. Yesu. Yesu. Binti yako, leta picha. Anaumwa nini?
Nakojoa kitandani.
Naondoa hii aibu kwake kwa jina la Yesu. Kuanzia leo tatizo litamfuata tena kwa damu ya Yesu. Amen. Rumeisha. Wewe kifua unakisikiaje?
Nisikia vizuri.
Nikisikia vizuri. Uko sawa? Yesu. Mtoto ndiye anaishiwa damu. Baba.
Katika jina la Yesu naleta mtoto mbele zako. Bwana Yesu, naomba mponye, mfungue, mpe afya njema, muondolee magonjwa haya kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kuanzia leo pone, damu haitapungua tena kwa damu ya Yesu. Amen. Kuanzia leo uwe na uzima kwa damu ya Yesu. Uko huru mama, uko sawa. Yesu. Kuna bado unasikia maumivu?
Maumivu yameanza nadhani wiki moja iliyopita. Kuna vitu vimevimba kwenye makwapa na nimetokea na notes.
Okay, naenda kukuombea sasa hivi. Unarudi lini hospitali?
Nadhani tunaondoka mwezi ujao. Natibiwa India.
Unaendaga India?
Eh. Kansa ya ngozi.
Kansa ya ngozi. So na una kliniki, maana yake baada ya kipindi fulani unaenda kule unarudi.
Toka 2021.
Unaenda kila mwaka?
Naweza kwenda mara mbili.
Okay, naenda kukuwekea mkono.
Amina.
Ukienda India, hicho kisababishi walichokuwa naona hawatakikuta.
Amen.
Kwanza mpaka hiyo utakuwa umepona, so utafika utakuwa umeshapona. So kuenda unasema uko sawa. Ngozi kwanza sasa hivi naenda kuombea. Kabla sijamaliza mkutano siku ya Alhamisi, ngozi yako itakuwa imeshabadilika.
Amina.
Yaani kuanzia sasa hivi. Uzuri sio mbali, siku sio nyingi. Kesho, kesho kutwa ngozi yako imeshapata mabadiliko.
Amina.
Amina. Asante Yesu. In Jesus' holy name. Be healed in the mighty name of Jesus Christ. Pona kwa jina la Yesu. Pona kwa jina la Yesu. Pona kwa jina la Yesu. Funguliwa kwa damu ya Yesu. Bwana Yesu, naomba muonekanie binti huyu, umrejeshe afya yake, umrejeshe uzima wake, umrejeshe uhuru wake kwa damu ya Yesu. Amen. Yesu amekuponya binti, uko sawa. Utakuja kutoa ushuhuda wako kwa hicho Mungu anachoenda kutenda.
Amen.
By Thursday, leo ni Jumanne, Jumatano kesho, Alhamisi, mabadiliko makubwa kwenye mwili.
Amen.
Hivi vyote utakuja vimekauka.
Amen.
Hivi vinaenda kuanza kukauka kuanzia sasa hivi mpaka usiku vitakuwa vinakauka. Kesho vimekauka kabisa. Alhamisi hamna kabisa.
Amen.
So usishangae kwa sababu Yesu anaponya anaponya watoto wake. So haina shida. Uko huru.
Amen.
Amina. Sasa unajua unajisikia tofauti.
Ndio.
Mwili unausikia tofauti.
Ndio.
Najua unajisikia tofauti kabisa. So Mungu akupe kibali.
Amen.
Tuwe pamoja kwenye mkutano huu.
Amen.
Alafu utakuja kuniambia.
Amen.
Amina. Uko sawa. Yesu. Usikii vizuri, usikii.
La kushoto.
Usikii?
Ndio.
Hili la kushoto.
La kushoto. Alafu nilienda hospitalini wakanipima wakasema nina uvimbe kwenye figo upande wa kulia. Kwa hiyo nilikuwa nasikia maumivu sehemu hizi huko.
Unasikia kama maumivu?
Ndio.
Yesu, hallelujah. By the power of Jesus. Fungu kwa damu ya Yesu. Yesu. Hallelujah. Bwana Yesu mrejeshe figo zake. Uvimbe na uyeyusha kwa damu ya Yesu. Na yeyusha uvimbe huu kuanzia sasa hivi akawe na uzima. Akawe na uzima kwa damu ya Yesu. Na uanze kusikia vizuri kwa damu ya Yesu. Amen. Amka mama. Amka. Yesu. Yesu. Maumivu sasa ya figo yako wapi tena? Sema ulikuwa unasikia maumivu yako wapi?
Asante Yesu.
Eh?
Asante Yesu, umeniponya.
Maumivu unasikia?
Hapana.
Eh?
Hapana.
Hapana.
Ndio.
Yesu amekuponya. Uko sawa? Uko unasikiaje? Unanisikia sasa?
Kwa umbali.
Unaanza kunisikia?
Kwa umbali.
Oh, kesho utakuwa unanisikia kubwa mno.
Asante.
Uko sawa?
Amen.
Yesu akutende.
Amen.
Hakuna ugumu mbele za Kristo Yesu. Yesu. Yesu, umefanyaje baba?
Pingili zinasumbua.
Zinasumbua? Zinakupa maumivu makali
sana sana.
Yesu. Binti amepotea lini?
Na mwaka wa tatu sasa.
Mwaka wa tatu. Hajaonekana nyumbani.
Yeah, ndio.
Nenda kuomba.
Amina.
Mungu anaenda kufungua njia.
Amina.
Anaenda kuonekana.
Amina.
Father, I thank you. Father, I thank you. Kwa damu Yesu. Kwa damu Yesu. Pingili zote zirudi kwenye sehemu yake kwa damu ya Yesu. Kila pingili rudi kwenye nafasi yako. Kaa kwenye sehemu yako. Hey! Anza kukaa kila pingili rudi kwenye eneo utakuwa kuwa kwa damu ya Yesu. Yesu. Kila eneo anza kuunga. Kwa damu ya Yesu. Amen. Amka. Amka baba. Wanasikia nini?
Fadhali kidogo. Fadhali kidogo.
Maumivu bado unayapata?
Yapo kidogo lakini nasikia nafuu kidogo.
Kuna maumivu kidogo nasikia?
Yesu. Mlete kijana hapa. The spare. Huh? Yesu mwenye spare. Hmm? Okay, nipe ripoti. Nipe ripoti. Eh?
Nimepona.
Namshukuru Bwana. Haleluya, namshukuru Mungu. Ame, ame.
Namshukuru Mungu. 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 Haleluya, namshukuru Mungu. Ame, ame.
Eh, sasa wewe unajisikia vizuri? Eh?
Uko vizuri.
Uko fiti.
Fiti.
Yesu amekuweka sawa.
Amen.
Nenda ufanikiwe.
Amen.
Kila kitu kiko sawa.
Amen.